Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, leo tujifunze kitu kimoja kizuri sana kinachohusiana na nyota katika kuwakumbusha ndugu zangu wale mnaofahamu elimu ya nyota na wale ambao hamfahamu, kuweza kukumbushana kitu muhimu sana katika nyota. Leo nataka nizungumzie athari za miangaliano ya kinyota ambazo zinaweza zikaleta shida mpaka kwenye familia kwa ujumla. Wakati mwingine huwa tunasema laana za ukoo. Kama zinakuwa laana tunaita za ukoo au za kutoka kwa wazazi. Laana za kutoka kwa wazazi au baraka za kutoka kwa wazazi, ambazo baraka hizo au laana hizo zinatokana na miangaliano kinyota ya wazazi wako. Nikiwa na maana kwamba kama kinyota wazazi wako walikuwa wanaangaliana vibaya kinyota, basi hata mtoto ambaye watamzaa atakuwa ni mtoto mwenye changamoto. Sasa changamoto zipo za aina nyingi. Kuna wengine wanapata changamoto wakiwa mimba, kwa maana ya kwamba mimba zinatoka, mtoto anakufa. Mwingine mtoto anazaliwa na wazazi ambao kinyota hawatizamani vizuri, lakini mtoto yule makuzi yake yanakuwa ni ya kuugua ama kuumwa mara kwa mara. Ama mtoto huyo anakuwa anapata changamoto shuleni. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukawa unahangaika kumtibu yule mtoto ama mtu, kumbe shida mojawapo imetokana na miangaliano ya kinyota ya wazazi wake ambao ndio walioshiriki tuseme kumzaa. Sasa miangaliano ina changamoto kubwa sana. Inaweza kaleta baraka au inaweza kaleta hasara. Hasara. Kwa hivyo katika miangaliano mibaya kuna mwangaliano wa 6 kwa 8. Huu ni mwangaliano mbaya. Kuna mwangaliano wa 2 kwa 12, mwangaliano mbaya pia. Kuna mwangaliano wa 4 kwa 10, huo ni mwangaliano ambao pia nao una mtihani kidogo. Sasa ninaposema 6 kwa 8 namaanisha nini ili uweze kunielewa. Nyota zipo 12 na mlolongo wa nyota unaanza kama hivi. Kuna nyota ya punda ya kwanza, nyota ya ng'ombe ya pili, nyota ya mapacha ya tatu, nyota ya kaa ya nne, nyota ya simba ya tano, nyota ya mashuke ya sita, nyota ya mizani ni nyota ya saba, nyota ya nge ni nyota ya nane, tisa ni nyota ya mshale, 10 ni nyota ya mbuzi, 11 ni nyota ya ndoo, 12 ni nyota ya samaki. Huu ndio mpangilio wa nyota 12. Nyota ya punda majina yanayoanzia na AMY, A au A, A au M au Y. Nyota ya ng'ombe majina yanayoanzia na B, N au Z. Nyota ya mapacha majina yanayoanzia na C au O. Nyota ya kaa majina yanayoanzia na D au P. Nyota ya simba majina yanayoanzia na E au Q. E kwa maana ya Elia. Nyota ya mashuke majina yanayoanzia na F au R. Nyota ya mizani majina yanayoanzia na G au S. G kwa maana ya Godi. Nyota ya nge majina yanayoanzia na H au T. Nyota ya mshale majina yanayoanzia na I au U. Nyota ya mbuzi majina yanayoanzia na J au V. Nyota ya ndoo majina yanayoanzia na K au W. Nyota ya samaki majina yanayoanzia na L au X. Sasa huu ni mpangilio wa nyota 12. Tunaposema mwangaliano, kwa mfano wameoana mtu wa nyota ya punda na mtu wa nyota ya nge. Nyota ya punda asili yake ni moto na nyota ya nge asili yake ni maji, ijapokuwa wanatoka sayari moja, lakini nyota ya punda asili yake ni moto, nyota ya nge asili yake ni maji. Nyota ya punda imeshika mlango wa kwanza, kwa maana yenyewe ndiyo namba moja. Nyota ya nge imeshika mlango wa nane, mlango wa hofu, mlango wa mauti, mlango wa mashaka, mlango wa mitihani, mlango wa mabalaa. Nyota ya nge imeshika hapo mlango wa nane. Sasa wameoana, kati ya nyota ya punda na nyota ya nge. Maana yake ni kwamba kama huyu punda ni mwanamke ameolewa na nge ambaye ni nane yake. Nane yako maana yake ni mabalaa yako. Ndio tunasema miangaliano, mnatizamana vipi? Ukihesabu kutoka nyota ya punda mpaka uipate nyota ya nge ni 8. Na ukihesabu kutoka nyota ya nge mpaka uipate nyota ya punda ni 6. Ndio tunaita mwangaliano wa 6 kwa 8 au 8 kwa 6. Sasa mwangaliano huu wameoana watu hawa. Mtu wa nyota ya punda kaolewa ama kaoa mtu wa nyota ya nge, au mtu wa nyota ya nge kaolewa ama kaoa mtu wa nyota ya punda. Sasa nazungumzia kwa watoto. Kwenye maisha yao nilishazungumzia katika baadhi ya video zangu. Nazungumzia kwa watoto watakao wazaa. Kwanza ndoa hii katika uzazi kuna changamoto. Changamoto namaanisha kwamba mwangaliano huu unaleta balaa kwa watoto. Sasa mtoto anaanzia mimba. Mtoto anaanzia mimba. Kinyota ndo tunaanza kuhesabu hivyo. Kwa hivyo unaweza ukakuta pengine uzazi ukasumbua. Wameoana mtu wa punda na mtu wa nyota ya nge, uzazi ukasumbua mpaka kwa kuhangaika sana. Lakini la sivyo yawezekana wakazaa mtoto akawa na mitihani sana katika utoto wake, akaugua sana, wakamhangaikia sana katika kutafuta tiba. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba tunasemaga hata shambani kwamba umeweka mbegu mbaya, basi utapata kitu kibaya. Kinyota tunasema hivyo, na ndio maana tunasisitiza sana kwamba unapotaka kuoa au kuolewa, basi mtangulize Mwenyezi Mungu, fanya dua sana, kwa sababu duniani hapa pamejaa mpaka hizo athari za kinyota zimejaa sana, athari za kinyota. Kwa hivyo usipofanya dua sana itakuwa ni mtihani, lakini ukifanya dua ukamwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na vitu alivyoviumba, kwa maana hizi sayari, akuepushe na athari zake, basi utaweza kuepukika inshallah. Lakini kama umekwenda tu hivyo hivyo, ndo athari za muangaliano wa kinyota ambao ni 6 kwa 8 zinakuchapa. Kwa hivyo mnaweza mkapata tabu kutafuta ujauzito, ama mnaweza mkapata mtoto au mkapata watoto wakawa na mitihani, wanaugua ugua ovyo. Wengine tumeona kabisa mpaka wamezaa watoto njiti. Wanasisemi kwamba wote waliozaliwa njiti ni katika muangaliano huu, hapana, ila kwa asilimia kubwa mnapokuwa hamjaangaliana vizuri nyinyi wazazi mnayooana, basi yule mtoto mnayekuja kumzaa, kama ni mtoto kama ni watoto, wanakumbwa na mitihani. Sasa katika utoto inakuwa ni mitihani ya kuugua, mitihani ya mabalaa, mitihani ya kukumbwa na vitu vya kichawi. Sasa huyu mtoto ameshakuwa sasa, mmempatia jina zuri sana katika majina ya nyota nzuri, mmemwita Salim, mmemwita Suleiman, mmemwita katika majina mazuri kabisa yanayotoka katika sayari ya Zuhura, majina ya watu ambao kinyota unategemea wawe vizuri, wako vizuri. Majina yenye pesa mnaitaga hivyo wenyewe. Sasa lakini huyu mtu kapewa jina hilo na kweli yeye ni nyota labda ya mizani au nyota ya ng'ombe. Lakini alikotoka asili yake ametoka kwa wazazi ambao ni punda na nge. Tizama hapo sasa. Kwa hiyo unamkuta huyu mtu unamshangaa kwa nini hafanikiwi. Kumbe ana ile nyinyi mnaita kwa Kiswahili sahihi, labda kukuelewesha, nyinyi mnaita laana ya wazazi, yani laana inayotoka kwa wazazi, yani tatizo linalotoka kwa wazazi. Wale wazazi wana laana ya ile nyota, wana laana ya ile nyota kwa sababu wao wamekutana, nyota haziendani. Sasa ile laana kwanza imewavuruga wao, lakini inakwenda kuvuruga mpaka watoto. Mpaka watoto inakwenda kuwavuruga. Sasa unamkuta unamtegemea mambo yake yafunguke, anahangaika, atakoga dawa, atafanyaje, atafanyiwa kila kitu atafanyiwa, lakini kama hujamuuliza vizuri huyo mgonjwa wako, wewe ni mganga, basi inapaswa umuulize vizuri uweze kujua historia ya wazazi wake, basi uweze kujua. Ndio hiyo mnaita kuvunja hizo laana. Sasa iko namna, ikiwa wewe umejikuta kwamba unatokana na familia ambayo Hawaangaliani vizuri kinyota. Maana yake wamekuambukiza lile balaa lao la ndoa, lile balaa la ndoa yao wamekuambukiza wewe. Na hii imetokea mara nyingi sana, unakuta wamekutana wazazi 6 kwa 8, wamezaa watoto wa kike. Matatizo yale yale ambayo anapitia mama yake ndiyo anayoenda kupitia mtoto. Sasa kiswa au katika hali ya kawaida huwa tunasema kwamba jinsi ambavyo unaishi na familia yako, kama unampiga mkeo, kama unagombana na mumeo, basi zile tabia atarithi mwanao. Sasa hii kurithi inakujaje? Ni kutokana na miangaliano ya kinyota. Mtoto wa kike amezaliwa katika mwangaliano wa kinyota 6 kwa 8, yani baba na mama walikuwa 6 kwa 8. Sasa ile vurugu wamemwambukiza yeye automatically, hata kama hawakumlea. Manake ili uone wazazi wanapigana na wewe urithi katika hali ya kawaida, manake umelelewa na wazazi hao, umeona wanavyopigana, wanavyogombana. Sasa hata kama hawakukulea wao, umelelewa familia nyingine, lakini wao ni 6 kwa 8, una hatari na wewe ya kukumbana na balaa hilo katika maisha yako, hasa kwa watoto wa kike. Hapa mnisikilize sana. Kuweni makini sana, msichelewe kugombana na waume zenu na kuweka ubishi. Tizama huko ulikotoka wewe kwa wazazi wako, wanaangaliana vipi kinyota? Sasa kama wanaangaliana vibaya na wameshatumia dawa za namna zote imeshindikana, basi inatakiwa mtafute mtaalamu wa nyota aondoe ile laana au lile balaa lililotoka kwa wazazi, aondoe lile balaa lililotoka kwa wazazi kulingana na nyota, akuondoshe lile balaa. Inawezekana nyota yako ni nzuri, lakini unapambana ufanikiwi, mambo yako yanaharibika, mitihani kila siku. Sasa inatakiwa mtafute mtaalamu wa nyota aondoe ile laana au balaa linalotokana na nyota ya wazazi wako. Iko namna ya kuondoa. Sasa hapo nimepigia mfano kwa nyota ya punda. Nyota ya punda nane yake ni nyota ya nge. Nane yake ni nyota ya nge. Nyota ya ng'ombe BNZ, nane yake ni nyota ya mshale kwa maana ya I au U. Kwa hivyo wakioana mtu wa nyota ya ng'ombe na mtu wa nyota ya mshale, kuna hatari hiyo ya kukutana na changamoto katika watoto wao. Watoto wao wakakumbwa na changamoto, watakwenda nazo hivyo hivyo. Yani kuna changamoto za utotoni na kuna changamoto katika maisha yao. Sasa I ama U, mtu anatoka kwenye sayari ya Mushtara, nyota ya mshale, unategemea huyu mambo yake yawe mazuri, kama darasani awe vizuri, Unashangaa sasa anakuwa na mtihani kwa sababu ametokana na wazazi ambao kinyota hawaangaliani vizuri. Jamani, tunavyofundisha miangaliano ya kinyota au haya mambo ya kinyota, athari zinakwenda mpaka kwa watoto wako. Kwa hivyo unapaswa kuwa makini sana. Ikiwa bahati mbaya kwamba hujajua, ndio maana tunasisitiza kwamba unapofanya swala la ndoa, mtangulize sana Mwenyezi Mungu. Tusifanye kwa mazoea. Tusifanye kwa mazoea kwamba vile vitabu tunasoma pale ili haraka haraka tu ili tule ubwabwa. Hapana. Tufanye, tusome kwa yakini. Ni vitabu vizuri sana kwa dini ambayo nazungumzia ni kwa Waislamu, sijajua kwa dini zingine, lakini vitabu vile ni vizuri. Kile kitabu kinachosomwa pale kwa ajili ya ndoa ni kizuri sana. Zile dua zinasomwa pale. Sasa tuzisome kwa yakini, tusifanye kwa mazoea haraka haraka tule ubwabwa. Tuzisome kwa yakini, kwa sababu pale kwenye ndoa kuna hatima ya maisha ya mtu. Na ndio maana umesikia kesi nyingi sana kwamba mtu baada ya kuoa amemuua mke wake kaenda jela, au kawekewa sumu, au kafanyaje, yani kapata matukio ya hovyo kabisa. Kwa hiyo pale kwenye ndoa tunazungumzia hatima ya mtu, tena hatima yake yeye na kizazi chake. Kwa hivyo ndo maana dua ni muhimu sana. Kama ufahamu elimu ya nyota, basi mtangulize Mwenyezi Mungu, fanya dua. Lakini kama unafahamu, basi haifai kuoana mwangaliano wa 6 kwa 8. Na ikiwa imebidi muoane, basi utanguliza dua kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyota ya ng'ombe nane yake ni mshale, nyota ya mshale. Nyota ya mapacha nane yake ni nyota ya mbuzi. Nyota ya mapacha C au O. Nyota ya mbuzi J au V. Watu hao hawapaswi kuoana. Wakioana, basi katika uzao wao kutakuwa na mitihani.
Watoto watapata mitihani ya utotoni mpaka ukubwani. Nyota ya kaa nane yake ni nyota ya ndoo. Na ukiangalia tu nyota ya kaa ni maji, nyota ya ndoo ni upepo. Hawaendani hao. Nyota ya simba nane yake ni nyota ya samaki. Unaona hivyo. Nyota ya mashuke nane yake ni nyota ya punda. Nyota ya mashuke maana yake F au R. Nyota ya punda A M Y. Nyota ya mizani nane yake ni nyota ya ng'ombe. Tizama hapa. Nyota ya mizani nane yake ni nyota ya ng'ombe. Nyota ya nge nane yake ni nyota ya mapacha. Nyota ya mshale nane yake ni nyota ya kaa. Nyota ya mbuzi nane yake ni nyota ya simba. Nyota ya mbuzi nane yake ni nyota ya simba. Tena hapa nataka nisisitize jambo. Kwa mfano, mtu wa nyota ya mbuzi J au V akaoana na mtu wa nyota ya simba kwa maana ya E au Q. Nyota ya simba. Ukumbuke nyota ya simba inatawala mlango wa 5. Pia mlango huu unahusika na watoto. Sasa tizama, huyu mtu wa nyota ya mbuzi haendani na mlango unaohusika na watoto. Na ndio maana pia unakuta watu wa nyota ya mbuzi baadhi yao anaweza akawalea watoto wake vizuri, kawatunza vizuri watoto wake katika misimamo mizuri, lakini baadaye wale watoto wanakuja kumdharau. Hawamzingatii mzazi wao. Kwa sababu gani? Hawatizamani vizuri na ile nyota inayohusika na watoto. Sasa ndo ameoana na mtu wa namna hii. Kwa hivyo watapata watoto, lakini watoto watakumbwa na changamoto kuanzia utotoni mpaka ukubwani. Sio wote, lakini asilimia kubwa. Manusura ya Allah ipo pale pale. Sio wote, lakini asilimia kubwa. Ni sawa na unavyoambiwa kwamba unapovuka barabara tizama kushoto na kulia. Haimaanishi kwamba usipotizama basi muda wote utagongwa na gari. Hapana, ila umepewa kama tahadhari. Tizama kushoto na kulia. Sasa huyu mtu wa nyota ya mbuzi akioana na mtu wa nyota ya simba, watoto wao watakuwa na changamoto kubwa sana. Na changamoto nyingine itakayotokea ambayo ni mbaya zaidi, ya watoto kuto kuelewana na wazazi kabisa. Watoto kuto kuelewana na wazazi. Unashangaa tu baadaye inazuka migogoro, we mzazi na watoto wako hamuelewani, ni kugombana kila siku, mmekuwa maadui wakubwa. Sasa huwa tunamuita mchawi. Jamani, mchawi haibuki hivi hivi bila nyota. Mchawi anachokifanya ni opportunist. Anaangalia nyinyi mmekaa vipi kinyota, ndo anakuloga. Yaani mchawi anacheza na nyota, anaangalia nyota ziko vipi, alafu ndo anakuloga. Lakini kama mazingira ya nyota hayajaruhusu, mchawi hawezi akakuroga. Hawezi hata kidogo. Sasa tayari wewe ni mtu wa nyota ya mbuzi, umeoana na mtu wa nyota ya simba, na ametokea mtu anataka akufitinishe wewe na watoto wako. Hatumii nguvu kubwa kukufitinisha wewe na watoto wako, anatumia nguvu kidogo sana. Itakuja kuwa vita, tena vita mbaya sana, tena vita ya kuuana kabisa. Ndio hiyo unasikia mtu anamuua mzazi wake au mzazi anamuua mtoto. Anatumia nguvu ndogo sana ili yeye apate nini pale? Mchawi apate kafara. Ili yeye apate kafara, anacheza na mifumo ilivyokaa. Ndiyo tofauti ya mchawi na mtu wa kawaida ambaye anakuwa afahamu. Nyota ya simba nyota ya mbuzi nane yake ni nyota ya simba. Nyota ya ndoo nane yake ni nyota ya mashuke. Nyota ya samaki nane yake ni nyota ya mizani. Kwa hivyo nafikiri nimekutajia kila nyota na nane yake. Na inapokuwa nane yake, manake ile inamuona huyo ni sita wake. Sasa mwangaliano huu ni mwangaliano wenye changamoto kubwa sana na ni mwangaliano mbaya. Kwa hivyo sasa mnapooana, kwanza mumtangulize Mwenyezi Mungu, lakini cha pili mtizame na nyota zenu mnaendana vipi. Mnaweza mkaleta changamoto kwenye maisha yenu na mnaweza mkaleta changamoto kwa watoto ambao mnakuja kuwazaa baadaye. Lakini Mwenyezi Mungu awaepushe na hilo, muende katika njia ambayo imenyooka. Lakini pia mwangaliano unaweza ukawa una faida. Kama ule mwangaliano ambao huwa na usisitiza wa 7 kwa 7. Kwa mfano nyota ya punda Saba yake ni nyota ya mizani. Na nyota ya mizani ukihesabu mpaka uipate punda ni saba. Mwangaliano mzuri sana huu. Sana. Na ndio mwangaliano unaohusika na ndoa. Yaani watu wanatakiwa muoane kwa mwangaliano huu. Sasa ni bahati mpaka kukutana na mtu ambaye ni saba yako wewe. Unaweza kuwa unakutana na watu ambao wanakuvutia katika macho ya kawaida, lakini wao sio saba yako wewe. Hujabahatika kukutana na watu wa namna hiyo. Basi mwangaliano huu huwa ni mwangaliano wenye baraka. Hata watoto mnaowazaa, basi watoto wale kama hamkufanikiwa nyinyi kwenye maisha, basi wao wanakuja kufanikiwa. Ziko familia ambazo baba na mama hawakusoma kabisa, wamezaa watoto wao, wao ni mwangaliano wa 7 kwa 7, na watoto wamekuja kufanikiwa, yani ndo wamekuja kubadilisha familia sasa. Kwa maana ya ukoo umebadilika, yani ume step forward hatua kubwa sana. Kwa sababu gani? Ya mwangaliano. Na unakuta wale wazazi hawakusoma na wengine walikuwa maskini, kwa hiyo hawakuwa na effort yote ya kuwasaidia watoto wao. Ila ile baraka ya mwangaliano imeweza kusaidia wale watoto, wameweza kusimama vizuri katika maisha yao. Kwa hivyo mwangaliano ni mzuri sana. Kwa hivyo kindoa tunashauri mwangaliano uwe 7 kwa 7. Ipo miangaliano mingine ambayo ni mizuri lakini haizidi 7 kwa 7. Kwa mfano mwangaliano wa 3 kwa 11. 3 kwa 11. Mfano nyota ya punda tatu yake ni nyota ya mapacha, na nyota ya mapacha 11 yake ni nyota ya punda. Kwa hiyo mwangaliano huu hauna uadui sana, ni mzuri mwangaliano wa kindugu wa kusaidiana. Tunaitaga mwangaliano wa kindugu na wa kusaidiana. Kwa hivyo huu hauna shida sana. Lakini kindoa mwangaliano unaoshauriwa ni wa 7 kwa 7. Ndio mwangaliano unaoshauriwa. Kwa hivyo sasa wale wataalamu wenzangu au hata na watu wa kawaida, unapoona kwamba wewe nyota yako unaambiwa ni nzuri, lakini vifungo haviishi, haufanikiwi, migogoro kibao kwenye ndoa, sio kazini, wapi, basi yawezekana una athari za kinyota zinazotoka kwa wazazi. Na mwangaliano mwingine ambao nao pia una changamoto ni mwangaliano wa 4 kwa 10. Mfano nyota ya punda, napenda kutolea mfano nyota ya punda kwa sababu ndio nyota ya kwanza. Nyota ya punda nne yake ni nyota ya kaa. Na hii nyota ya kaa inamuona punda ni nyota ya 10 kwake. Kwa hiyo tunasema ni mwangaliano wa 4 kwa 10. Punda ni moto, kaa ni maji, hawaendani. Sasa huu mwangaliano wa 4 kwa 10 unaleta nini? Cha kwanza unachokileta mwangaliano huu ni ubishani. Ubishani. Kwa sababu nyota ya punda nne yako ni kaa, maana yake ni mzazi wako. Sasa kinyota huwezi ukamuoa mzazi. Watu tunaoana kwa majina, lakini unakuwa umevunja principle ya nyota au kanuni ya nyota. Kama wewe mtu wa nyota ya punda umeoana na mtu wa nyota ya kaa, umevunja kanuni ya nyota. Kanuni ya nyota inasema huyo ni mzazi wako kinyota, wewe unamuoa. Kwa hivyo kutakuwa na changamoto. Na ndio maana unakuta ndoa hii ubishani hauishi, kubishana, kwa sababu kuna mmoja anajiona ni mkubwa, anataka amuongoze mwenzie, anataka amtreat as if kwamba yeye ni mzazi wake kabisa. Amwekee command, amwekee, yani wakati ndoa haipo hivyo. Ndoa mnaishi kama marafiki. Ni marafiki ndoa. Ndio maana mlango wake ni mlango wa 7. Mlango wa 7 ni mlango wa rafiki yako, yani best friend, rafiki yako wa karibu sana. Sasa ukishaoa mtu ambaye ni nne yako, atataka akuendeshe kama yeye ni mzazi wako wewe. Sasa kwenye ndoa haipo, unakuwa wewe ndio umevunja kanuni za kinyota. Unakuwa umevunja kanuni za kinyota. Huyo ulitakiwa ushirikiane naye katika masuala yanayohusiana nyumba, nyumbani, sijui wazazi, pengine una mgogoro na wazazi wako, basi mtafute mtu ambaye ni wa nyota ya kaa akakusaidie kusolve ule mgogoro. Yaani kila nyota ina namna ambavyo inaweza ikashirikiana na wewe. Ila wewe sasa ndo ukakosea nyota hiyo ukaiweka kwenye ndoa wakati yenyewe haihusiki kwenye ndoa, inatakiwa ikusaidie kwa namna nyingine. Basi wewe ndo utakuwa una makosa. Utakuwa una makosa. Kwa hiyo mwangaliano huu wa punda na nyota ya kaa ni mwangaliano wenye changamoto, ubishi, kugombana mara kwa mara, kelele, inakuwa ni mtihani kila siku. Sasa kuna hatari ya watoto ambao mtawazaa kuwaambukiza kelele hizo, na wanaweza wakaenda nazo kwenye ndoa zao. Wana mtihani unapokuja, wanakwenda na kelele hizo kwenye ndoa zao. Tumezoea kusema kwamba umeona wazazi wanapigana. Sasa kinyota, hata kama walikuzaa hawajakulea, lakini walitizamana 4 kwa 10 au 6 kwa 8, lazima changamoto zitakukuta kwa sababu una namna fulani ya urithi kutoka kwa wazazi wa kinyota. Sasa na wengi wapo wanahangaika hapo kwamba wao nyota zao ni nzuri, lakini wanatizama ndoa zinakuwa mtihani au mambo yao yanakuwa mtihani, wamekoga dawa, wamefanyiwa dua, wamefanya kila namna, lakini wasichokijua kwamba wazazi wao walivunja principle ya nyota au ile kanuni ya nyota walivunja wazazi. Walipoivunja kanuni ya nyota, sasa zile laana kwanza ziliwasumbua wao wazazi, halafu zikaambukiza kwa watoto. Zikaambukiza kwa watoto. Na ndio maana ukiangalia familia nyingi kwamba maisha yale yale yaliyopitia mzazi, basi ndio mtoto naye anapitia. Kama hakufanya juhudi za kuachana na maisha hayo, basi naye anapita maisha kama hayo hayo. Kwa nini? Kwa sababu ya kinyota. Kwa hivyo mnapokutana kinyota hamwangaliani vizuri, mna hatari sana ya kuambukiza ubaya ule kwa watoto. Ila mkikutana mnaangaliana vizuri, basi mna faida kubwa sana ya kuambukiza uzuri ule kwa watoto. Ndio maana zipo nyota wanaangaliana 7 kwa 7. Yawezekana wao hawakufanikiwa pakubwa, lakini watoto wao wakaja kufanikiwa maisha pakubwa sana. Sana. Unakuta hawakuwa wazazi wao labda na pesa ya kuwasomesha, kuwafikisha mbali au kuwapa mitaji mikubwa, lakini wamejikuta watoto yani wamefanikiwa vizuri sana, tena mapema sana. Lakini mzazi unakuta alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Kwa nini? Ile baraka ya nyota inayotoka kwa wazazi imehamia kwa watoto. Sasa iwe baraka iwe laana, inahamia kwa watoto. Ndio maana tunasisitiza sana kwamba ni vizuri kuifahamu elimu ya nyota unapotaka kuoa ama kuolewa. Lakini kama huifahamu, basi mshirikishe sana Mwenyezi Mungu. Yaani kuanzia ile wewe unataka kuoa, si unatafuta mchumba, asikukutanishe na mtu ambaye hamwendani kinyota, kwa sababu pale kuna athari zitakazo kuzuru wewe na kizazi chako. Itakuwa ni changamoto kwako wewe na kizazi chako. Lakini sasa kama umejikuta sasa wewe na mwenzako au wewe mambo yako hayaendi, lakini umetizama jina la mzazi wako la baba au mama, wanavyotizamana hawaendani, basi karibu ofisini ili tujue namna ya kukusaidiana. Wasiliana na sisi tujue namna ya kukusaidia. Na pia kwa wale ambao mnapenda mjue miangaliano kwa uzuri zaidi, inawezekana ndo wewe sasa hivi uko na familia au unataka kuoa au kuolewa, basi tutafute tukusaidie miangaliano. Na jina ninalozungumzia hapa katika nyota ni jina ambalo limekulea. Yaani umeitwa jina hilo mpaka ukafikia hatua ya kujitambua kwamba wewe ni fulani. Sasa mara nyingi huwa ni miaka 7 hivi. Baada ya hapo kama ulibadilisha majina hata yakafika 50 hayana maana yoyote kinyota. Lakini lile jina lililokutoa katika uchanga usiokuwa na fahamu, ukawa unaitwa kila siku kila siku mpaka ukafikia hatua ya miaka fulani, unaitwa unaitika, unatambua ni wewe ni fulani, basi hilo ndo jina ambalo lina password ya nyota yako wewe. Na yako majina sasa hapa ambayo watu wengine wanapata mtihani kwamba herufi inaandikwa vingine na linatamkwa vingine. Mfano Filipo, kuna P H, lakini unavotamka ni kama kuna F wakati F haipo. Sasa hayo ni majina ambayo yametoka katika tamaduni zingine, na sisi tunayo kwa sababu Afrika tuna majina ya namna hizi. Tuna majina ya kimila. Kama mtu asipoitwa jina la kimila, basi ataitwa jina kulingana na dini yake.
Lakini pia tuna majina kulingana na wakoloni waliotukoloni. Kuna watu wana majina ya Kifaransa. Wana majina ya Kifaransa hapa hapa Afrika. Kwa hiyo tofauti na wenzetu huko kwamba wao kama wakiwa na majina yao basi ndio hayo hayo. Lakini sisi aidha tunacheza katika namna hiyo kwamba aidha mtu ana jina la kimila au ana jina la dini kulingana na dini yake alipewa, sijui aliaziniwa au alibatizwa mnasema akaitwa jina hilo. Au ana jina la koloni kwa sababu ziko nchi ambazo zilitawaliwa na mataifa fulani ambayo yenyewe hayakuleta dini ila tu yalikuja kutawala. Kwa mfano hao hizo nchi ambazo wanazungumza Kifaransa, kwa hiyo kuna watu wana majina ya Kifaransa. Sasa ikiwa wewe hulielewi vizuri jina lako, tupigie simu utuambie jina lako, tukwambie wewe ni nyota gani. Wewe ni nyota gani? Iko namna ya kujua nyota ya mtu kwa yale majina yenye changamoto. Iko namna ya kujua. Kwa hiyo ukiona jina lako kama mfano huo ndio pigia kwamba Filipo, kutamka unatamka F kwa maana ni Mashuke. Mashuke huyo. Lakini anaandikwa PH. Sasa ameanza na P, maana yake unaweza kusema ni nyota ya K. Kwa hiyo iko namna ya mahesabu yake ya kutambua. Tutatambua na tutakueleza na utatuelewa. Hatuwezi tukaelezea kila kitu hapa. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta ili tukuelezee. Jamani, mwangaliano ni kitu muhimu sana sana, mwangaliano wa kinyota sana. Hivi tunavyozungumza kuna watu wapo kaburini kwa sababu ya mwangaliano wa kinyota. Aidha wameuawa kwa sumu au kwa namna yoyote na wapenzi wao. Kuna watu wako jela hivi leo ni kwa sababu ya mwangaliano katika mapenzi. Walioana lakini mwangaliano ule wa kiadui. Sasa kwa kuwa mwangaliano ni wa kiadui, basi mwingine kamzulu mwenzie. Sheria imefuata mkondo wake, sasa hivi yupo jela. Jela maisha. Lakini kumbe ni kitu kidogo sana ambacho angeweza kufahamu, angekifuatilia. Au angeweza kufahamu, angefanya ibada sana wakati anamuoa huyo mwanamke au wakati anaolewa na huyo mwanaume. Kwa hivyo sio vitu vya kawaida na kuchukulia kawaida sana. Nyota ni muhimu sana hasa kwa wale wanaotaka kuoana au ambao tayari wameshaoana na kinyota hawaendani. Iko namna ya kufanya kwamba kuepukana na zile balaa za miangaliano mibaya. Kwa hivyo kujikuta wewe hamtizamani vizuri na mwenzio au huelewi, basi unaweza ukatuuliza sisi tukakwambia, ukatutajia jina lako wewe na la mwenzio ili tuweze kujua mnatizamana vipi kinyota. Lakini huduma hiyo ipo inatolewa kama mnatizamana vibaya, ili kuepusha zile athari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi kuna namna ambayo inafanyika. Lakini pia ukajikuta wewe sasa pengine hujaoa au hujaolewa au umeolewa, ndo ndoa yako ina changamoto chungu mzima, lakini kumbe athari zimetoka kwa wazazi wako. Sasa iko namna ya kuvunja ile laana iliyotoka kwenye nyota ya wazazi wako. Iko namna. Kwa hivyo unaweza ukawasiliana na sisi tujue namna ya kukusaidia. Iko namna ili uepukane na zile changamoto, kuzipunguza ama kuziondoa. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa nyota zingine hizi, kwa wale watakaokuwa wanataka kufahamu zaidi, basi muwasiliane na sisi. Lakini mwangaliano ulio bora zaidi katika ndoa ni mwangaliano wa 7 kwa 7. Huo ndio mwangaliano zaidi katika, ni mzuri zaidi katika ndoa. Mwangaliano wa 7 kwa 7. Ipo miangaliano mingine ambayo ni afadhali, nafuu kiasi, kuliko mwangaliano wa 6 kwa 8. Changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Kwanza kwenu nyinyi wazazi, kwa watoto wenu mnakuwa mmewaachia kama laana fulani. Watapitia na wenyewe changamoto zinazofanana na za kwenu. Basi ndugu zangu, leo nipenda niwape somo kidogo kuhusiana na mwangaliano au laana inayotokana na mwangaliano wa kinyota wa wazazi. Naam ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.